Na kesho tunatarajia kusikia bajeti ikisomwa kwa mwaka huu 2021.
Naam.
Na tunategemea Waziri Mwigulu Nchemba ambaye ni kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe na Rais Samia, ndio atakuwa ndo mara yake ya kwanza kwenda kuwasilisha ile bajeti.
Na rais ya.
Nini tutegemee?
Mimi binafsi sitegemei jipya sana kutoka kwa Waziri Mwigulu Nchemba kwa sababu alishakuwa waziri wa fedha na hatukuwa na jipya. Rais Kikwete alishawahi kumpa dhamana ya kuwa waziri wa fedha, hatukuona jipya. Hapo ninazungumza katika engo ya kiuchumi kwa sababu ni engo yangu, ndio kada yangu mimi.
Mtaalamu wa kiuchumi.
Na naam, na Mwigulu ni mtaalamu wa uchumi pia. Kwa hiyo hapo tunazungumza katika masuala ya kiutaalamu. Lakini kitu ambacho mimi ningekitegemea, ningeshauri au ningetamani kukisikia sana, ningetamani kusikia kodi zisizokuwa na maana kwa wananchi zinaondolewa. Kodi ambazo zimekuwa mzigo kwa wananchi zinaondolewa. Serikali ijenge mazingira rafiki ya watu kufanya biashara. Serikali ijenge mazingira rafiki ya watu kulipa kodi. Lakini pia serikali ibuni vyanzo vizuri na mbadala vya kuweza kulipa kodi. Sio kuanza kukimbizana na watu ambao wana biashara ya kuingiza milioni 5 kwa mwaka, mnakomoana kwenye kodi. Lakini pia serikali ninadhani ni wakati wa kuja sasa na mazingira rafiki zaidi ya uwekezaji, ili turuhusu wawekezaji waje wawekeze, hasa wawekezaji wa ndani. Mimi napenda sana wawekezaji wa ndani wawekeze hasa kwenye sekta ya kilimo. Unajua sekta ya kilimo ndio sekta ambayo imeajiri watu wengi sana, Watanzania wengi sana. Lakini ukija kuangalia katika kila bajeti tunayosoma ni bajeti ambayo haielekezi nguvu kwenye kilimo. Kwa nitategemea au nitegemee kwamba kama wanataka kweli kulikomboa taifa, waje na bajeti ambayo imejielekeza kuinua kilimo cha Mtanzania.
Okay.
Ni sekta ya kilimo, kwa sekta ya miundombinu, lakini pia sekta ya viwanda. Na ukiangalia viwanda, yani tuzungumze viwanda vile ambavyo vinaweza vikaingia moja kwa moja katika kuinua uchumi wa Mtanzania. Kwa sababu hatuwezi, kwa mfano tuna zao la alizeti. Zao la alizeti linazalisha mafuta. Kwa hiyo tukiwa na viwanda ambavyo vinazalisha mafuta kwa wingi, ni aibu kwa ardhi tulionayo sisi kwa Tanzania. Tunapaswa kuzalisha alizeti hata tukaingia tukawa watu wazalishaji wa pili duniani kama sio wa kwanza. Lakini leo hata kwenye 10 bora hatumo. Sasa hii ni kwa sababu ya uwekezaji mdogo ambao tunaweka. Kwa tunavyosema tu kwenye viwanda ambavyo vinainua moja kwa moja uchumi wa Tanzania ni pamoja na viwanda kama vya mafuta au vinavyochukua malighafi za moja kwa moja kutoka kwenye sekta ya kilimo.
Okay.
Kukiwa na viwanda ambavyo vinapokea moja kwa moja sekta ya kilimo, manake vinafanya malighafi yake moja kwa moja, unakuwa umeathiri kwa namna ya wanahitaji kwa Kiswahili. Kuathiri kwa maana ya kutengeneza positive effect moja kwa moja katika sekta ya kilimo na wananchi kwa ujumla.
Okay.